Wanafunzi waliofaulu kujizolea nafasi katika vyuo vikuu katika mtihani wa kidato cha 4 KCSE cha mwaka 2024 wanaishi kwa hofu ya kujipata wamewekwa katika mfumo wa ufadhili wa masomo wa vyuo vikuu usiowafaa. Kulingana nao, wanasema furaha yao itakamilika pindi tu watawekwa katika mfumo utakaowasaidia kujiendeleza elimu yao. Sasa wanaitaka serikali kuweka mikakati kabambe kuhakikisha hakuna atakayekosa nafasi katika mfumo huo wa ufadhili. Baadhi ya wanafunzi na wazazi na washikadau wameelezea wasiwasi wao pia, wakisisitiza kuwa pendekezo lao ni mfumo huo uwe na uwazi ili kuhakikisha bidii za wanafunzi wale hazijatokomea na badala yake kuwasaidia katika ngazi za juu za elimu.
What I think is that the government should be very pragmatic in how they handle students who have just finished their Form 4 education, because a lot of students do very well in the examinations, knowing full well their parents are probably not fully capable of providing them with the funds for their further education. And this is where the government should come in and assist these people.
Kama wazazi tumefurahia wanafunzi wametia bidii, wamefanya vizuri, lakini tungependelea serikali tuangalie vizuri na iweze kuweka wanafunzi kwa banda ambayo wataweza kuweza kuendelea na masomo yao.
Even the new model ni about the scholarship, is about loans, is about everything. Pia watu wajitokeze, tusaidie watoto kama hawa. These are the people who are holding the future of Kenya.